Bwana siku zote nawe.
This is another segment whereby we are tuko hapo hivi ku have discussion hapa na pale, just ku make sure that tunakuweka sawa, because the end of the day waves zimekuwa zina move left, right, center, and kuna wale pia wanajiuliza pale nje, okay, bado mimi ni Mkristo kweli ama kwa nini yale ambayo yametendeka ninafaa kukuaje kama Mkristo, na where is the true word ambayo God anasema pale kwenye Bible? And I hope so this is the time that tunaweza kuweka sawa na itakuwa baraka sana. The blessed one is all about the topical conversation, and then pale hivyo tutakuwa na testimony conversation, but today tuko hapa hivi kutackle the real issues ambazo zina happen hapa hapa na pale, na tumekuwa tunajiuliza maswali maybe in a period of 3-4 months hapo hivyo, kuna yale yametendeka, kuna yale yamechipuka, na yote ambayo yamechipuka amekuwa anaguzia the body of Christ, of which is the church ambayo tumekuwa pale hivyo, na different ministers wameweza kuja na different version ama different message ambao umeweza kupackage in a different way, but remember that there is a true word ambayo God ambayo alitupatia, and we have to live by that word. And today ni that time that we get to understand na ku make sure that everything iko salama sana, na yule yuko hapa hivi anaweza ku unpack that conversation, ku make sure that anakuelekeza wewe uko sawa pale hivyo. Ni mchungaji, siwezi sema majina yake, yuko hapa hivi, acha ajiintroduce. Najua si mgeni sana, amekuwa on this platform. Tunashukuru sana that umeweza kuwa baraka sana on the Praise Mix since we started those years back, na leo uko hapa hivi just to make sure that everything iko salama sana. Karibu mchungaji, na ujitambulishe kwa watazamaji ambao wanakutazama for the first time on the Praise Mix.
Asante sana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji.
Amen.
Mimi ninaitwa ndugu yenu katika Kristo Philip Khaemba. Nimetokea sehemu za Webuye na nafundisha katika shule ya wokovu School of Salvation for Christ Network Africa kule Webuye, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya ambayo nimepewa na West TV kuja kuzungumza na ndugu zangu na dada zangu wanaoitazama hii television asubuhi ya leo kabla ya kuenda katika nyumba za Mungu kuabudu Mungu. Amen.
Wow, karibu sana Brother Philip, and imekuwa baraka sana so that we can have this discussion. Na najua ya kwamba wakati tunapoanza tuliomba tukasema ya kwamba tunapoanza Mwenyezi Mungu akuwe na sisi, tunapokamilisha pia asituache, akuwe na sisi even throughout this month so that we can be able to experience the love from God. Itakuwa baraka sana. Sisi wote tumeshuhudia that kwa Kenya, nchi ambayo tunaishi kwa sasa, kuna yale machangamoto hapa na pale. Tunapozungumza about uchumi, tunapozungumza about a lot of challenges zimekuwa pale hivyo, na kidogo pia swala la kanisa limekuwa mstari wa mbele kuwa kuhusiana na yale ambayo yametukumba kama nchi, na wacha tukuje nao kwa the real conversation. Kuna ministry and then kuna the Bible is talking about my father's business, na kuna wale ambao kidogo wanasema even ama DJ, a gospel DJ, na kuna wakati ambapo tumekuwa the gospel ministry, tumekuwa the gospel industry. Okay, kidogo tunajiuliza maswali, what is the ministry and what is my father's business? Pastor Phil.
Yeah, naam. Ministry mara nyingi watu hapa duniani wanaichukua katika nafasi ya tofauti mno, kwa sababu kitu cha kwanza, ministry is a gifting or a calling. Ni kile ama ile karama ambayo Mungu aliweka ndani mwako inayokusaidia katika utendakazi, kuujenga, unapoujenga mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio inaitwa ministry. Okay, ministry is not a name of a certain organization or something of that kind. Ministry ni ile calling ambayo Bwana Mungu kupitia Roho Mtakatifu, ulivyompokea Roho Mtakatifu na ukapokea na kipawa chake au karama yake. Kwa mfano, kuna ile huduma ya uponyaji, gifting, karama ya uponyaji na karama ya kunena katika ndimi na karama tofauti tofauti. Hiyo ndio inaitwa ministry. Na hii ministry kuna pia nyingine ambayo inaitwa office. Office ndio tunaita sasa mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Hizo sasa ndio office. Lakini ministry watu huwa wanaichukua katika nafasi ambayo, na ukisoma katika Biblia, anayefanya mtu kuwa mtu fulani, kwa mfano kuwa katika kiwango cha ofisi fulani, sio mwanadamu, ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Waefeso 4:11. Biblia inasema hivi, Waefeso 4:11, ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Sasa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. So ni yeye anatoa, ni yeye anatengeneza mtu, ni yeye ana ordain mtu, sio mwanadamu. Unajua hii dhana ya wanadamu kusimama katika nafasi ya Mungu sio vizuri kabisa. Ni yeye anawatoa kupitia Roho Mtakatifu. The moment mtu anampokea Yesu Kristo, cha pili kinachofuata ni empowerment ya Roho Mtakatifu, kupokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Na anapopokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu, sasa karama nayo pia inapatikana pale. Hiyo sasa ndio inakuwa inaitwa ministry. Sasa anaanza kuhudumia, inaitwa huduma. Sasa unaanza kuhudumia watu kwa kila ambacho Mungu aliweka ndani mwako. Kama ni ya uponyaji, unahudumia mwenzako na pasipo kulipa. Mathayo 10 laini ya 5 ukiendelea, Biblia inasema, ukimalizia laini statement ya mwisho inasema mlipewa bure nanyi toeni bure. Ndio maana tuna ambia watumishi wa Mungu ya kwamba ile tu huduma ya kweli ni ile ambayo mtumishi wa Mungu anaitoa pasipo kulipisha. Iwe nini, iwe kitambaa, iwe maji, iwe nini, lakini inafaa itolewe pasipo kulipisha. Hii ya kuja kuniwekea mafuta na unaniambia nitoe sijui elfu ngapi, nitoe nini, inamaanisha huyo sio Roho anayekuelekeza, huyo sio Mungu aliyekutuma. Wewe ulijituma kwa sababu kwa manufaa yako na kwa manufaa ya familia yako. Ndiyo mtumishi.
Wow, na umezungumzia ni vizuri sana umezungumzia swala la ministry and then kuna my father's business. Like tumetangamana na watu ambao wenye kwa different sector in the gospel sector na wamekusema kwamba that I'm not in a ministry but I'm doing my father's business. Unaweza zungumzia kivipi kuhusiana na swala hilo?
Yeah, hicho ndicho natumai Yesu Kristo alituita tufanye hiyo kazi. Na mimi ninaamini huduma ni moja. Anayetoa huduma ni Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu, na tuko chini ya uongozi wa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Maana Mathayo 17:5 Biblia inasema hivi, Mathayo 17:5. Tunataka tusome maandiko ili tusije tukadanganywa kwa nafasi yoyote. Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likatia ufuli, na tazama sauti katoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Laini ya mwisho ndo ina umuhimu, inasema musikieni yeye. Unaona sasa tuko na mabadiliko ambayo yanafanyika sasa. Mabadiliko ya kusikiliza wanadamu, tunatoka pale sasa tunakuja katika kusikiliza sauti ya Yesu Kristo. Sauti ya Yesu Kristo ukitaka kuisikiliza lazima uwe na katika presence of God, uwe katika uwepo wa Mungu. Unaona hapa tunaambiwa kwamba cha kwanza ambacho kilifanyika ni wingu jeupe likatia ufuli, kumaanisha huo ni uwepo wa Mungu. Mtu ambaye hayupo katika uwepo wa Mungu anaweza sikiliza sauti yoyote tu. Mtu akija kwake anasikiliza, anafuata. Mtu akiwa anafanya hili anasikiliza na anafuata. Lakini yule aliye katika uwepo wa Mungu, mtu ambaye yuko katika uwepo wa Mungu, huwa anasikiliza sauti ya Yesu Kristo, sauti ya mwana wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni wa kweli. Na hiyo ndiyo njia, Yohana 14:6. Hiyo ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Hakuna njia nyingine. So ni kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ndani mwetu. Hiyo ni sauti ya Yesu Kristo. Ndiyo.
Kuna swala la divide and rule, and most of the time when it come to divide and rule, tumekuwa pale shuleni tukisoma about divide and rule, na mtu atajiuliza kwamba that is all about the politics side, but pia ina happen kwa kanisa whereby and this is from pure love, whereby utapata mimi niko ministry Z, siwezi kukutana na mtu mwenye ako ministry A. Pastor Philip, kuna yule mtazamaji anakutazama kwa sasa pale nyumbani, na maybe that is one of the thing ambayo kuna vile hata nikiinteract na marafiki wangu, kuna wenye wanasema okay, if somebody ana behave in a certain direction na yuko katika kanisa from Monday to Friday, Manze, mimi siwezi give my life to Christ Jesus.
Yeah. Now,
Unaona?
Yeah.
So maybe tuweke tu sawa ndo tujue okay, ni nini, ni wapi ndo tumekosea kama Wakristo.
Ukweli ni kwamba turudi pale our father's business, being about our father's business ni kujitoa na ufanye kazi ambayo Yesu Kristo alituamuru twende tufanye. Yesu alichotuamuru ni twende tuhubiri Injili. Yesu alichotuamuru tena, anapotuamuru anasema kwamba wala tusipepe kitu chochote. Hebu tusome katika maandiko. Biblia inasema katika Mathayo 10, tunaanzia laini ya 5. Anasema hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tutafute kondoo waliopotea. Hicho ndicho kiini cha Yesu Kristo kututuma sisi. Na alipotutuma kuna instructions ambazo anatupea. Anasema tuendee wale kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa kama nimetumwa na Yesu Kristo na najua kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, na naelewa katika maandiko Biblia inasema hapa mimi ni mpitaji, sitatumia ile karama ambayo Mungu amenipea katika kuwanyanyaza au kuwatapeli wengine. Hii karama lazima niitumie ipasavyo, maana ameniambia niendee hii nyumba, kondoo wa nyumba wa Israeli waliopotea, niwatafute niwalete kwa Yesu Kristo. Kazi being about our father's business ni kutafuta wale ambao hawamjui Yesu Kristo na kuwaleta kwa Yesu Kristo kwa kuwafundisha habari za Yesu Kristo, na ili wajue Yesu Kristo ni nani na nguvu zilizo ndani mwa Yesu Kristo, uweza na mamlaka yaliyo ndani mwa Yesu Kristo. Sasa na tena kuna kitu ambacho anatuambia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Hapa ndo issue iko. Being about our father's business. Mwenye unapata anafanya hizi kazi zote na analipisha pesa, huyo hakutumwa na Yesu. Huo ni ukweli. Hakutumwa na Mungu wetu. Yeye alijituma pale ili kuwaibia watu. Unajua wakati Yesu anatuma wale tenashara na watu wa kweli, na kuna wengine pia walijituma pale. Unapofuatilia historia ya Simon mchawi au Simon Magus, unapata kwamba pia alipatizwa, lakini pale pa kupokea Roho Mtakatifu walipokuwa wanawekea wale wengine kupokea Roho Mtakatifu, yeye akakataa, akaita kando hawa watumishi wa Mungu akawaambia, naweza walipa pesa ili mnipe hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Unaona? Na wakasema wewe na pesa zako potelea mbali. Unaona sasa akitoka pale anahusishwa na ministry fulani, kuanzisha ministry fulani ambayo lazima kila kitu kiwe kwa pesa. Na unaona sasa wakati sasa anaongeza laini ya 9 anasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu wala mkopa wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala vimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Unapokuwa njiani, unapohubiria watu na kuwaponya wagonjwa, lazima kuna wale ambao watatazama hii kazi ambayo unaifanya na waseme kwa kweli huyu mtumishi anastahili tumpe hiki na kile na kile. Sio wewe kuwaomba, sio wewe kucreate business number au paybill number. Hicho ni hakuna siku ambayo mhuduma wa Mungu, yule aliyetumwa na Mungu, mtumishi, anaweza akajitendea kazi mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani mwetu. Na watu watakavyoona kwamba ni Roho Mtakatifu anatutumia katika kiwango kikubwa, utaona kwamba wengine watajitoa pasipo wewe kuwaambia. Maana Biblia inatuambia katika Wakorintho kwamba yeyote anayetaka kutoa asiwe analazimishwa wala kusukumwa na mtu yeyote, atoe jinsi Roho wa Mungu anavyomuelekeza. So being about our father's business inamaanisha kwamba umetumwa, hauangalii utapata nini katika hili, lakini Yesu Kristo atakuwa mwaminifu katika njia zote kuhakikisha kwamba haukosi pesa, haukosi chochote ambacho unahitaji. Issue ni kwamba Biblia inatuambia katika Timotheo wa pili 3, kianza laini ya kwanza, watu watakuwa wenye kupenda kujipenda, wenye kupenda fedha na mambo kama hayo. Waibrania 13:5 nayo inasema tusiwe na tabia ya kupenda fedha, maana yule aliyetutuma anatujua na alituahidi ya kwamba hatatuacha wala kutupungukia. So tutosheke, tujifunze kutosheka na kile na hali tuliyokuwa ndani. Wengine wanajituma kwa sababu wamekosa chakula kwa nyumba, wengine wameona wengine wameinuka kupitia katika njia tofauti tofauti, hata na wengine wanatumia vitu tofauti tofauti ambavyo Yesu hakupeana kabisa ili wajiinue. Lakini nikijua kwamba nilichotumwa kufanya, ufalme wa Mungu umekaribia, lazima nifanye hii kazi nikiwa makini kabisa, nikihakikisha kwamba hata mali ambazo ninatafuta, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, nitafanyia nini? Mbinguni hakuna duka, hakuna duka la kununua, nasanya pesa za nini?
Mbinguni hakuna, tunaambiwa kwamba huko ni kunywa na kula kwa bure, ni kufurahi mbele za Mungu siku zote. Sasa being about our father's business, watumishi wamepoteza hiyo point. Na ministry ni kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anatia ndani mwetu wakati tunapokea Roho Mtakatifu. Pindi tu mtu anapopokea Roho Mtakatifu, kitu ambacho kinafanyika ni huyu mtu anawekwa katika nafasi ya kusikiliza Mungu. Na kazi yake itakuwa ni kutoa watu kwa njia ya upotofu, ya upotefu, na wanawaleta kwa Yesu Kristo. Sisi hatutoi watu, hatufai kutoa watu. The moment unaona watu wengi wanakuja na majina tofauti tofauti ya tuseme jina la kanisa langu ni hii, jina la kanisa lako ni hili. Kwa hivyo tutakuwa na kutengana fulani katika namna fulani ya kwamba mtu anayekuwa nami Jumapili hafai kuja kwako. Mtu ambaye yuko kwako akija kwangu Jumapili hata moja ama mbili, nitaanza kukwenda hata kukushtaki katika maeneo tofauti tofauti, niseme kwamba huyu ananinyang'anya sijui nini na nini na nini. Kama hiyo ndio ministry hiyo, siwezi sema kwamba hiyo ni ya Yesu. Ministry ya Yesu ni universal. Huyu ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Kwa hivyo tukutane, tusemezane kuhusu Yesu Kristo. Siku zimeisha. Lakini ukiona hizi zingine ambazo watu wanaweka majina mazuri mazuri, utaona pia katika kule kuchaguliwa ni Yesu anayefanya watu kuwa watu fulani. Hili ni tuko katika agano la Yesu Kristo. Tunamsikiliza yeye. Yeye ndiye anatufanya kuwa watu fulani. Na title sio kwamba mtu anajiwekea. Title ni ile kazi, unapofanya kazi hapo hapo unaona watu wanasema, unapoona Yesu Kristo anapohubiri, watu wanauliza swali, anasema Rabi, hilo ni jina amepata. Wanasema mwalimu, hilo ni jina amepata. Wakati unafanya kazi, wacha kujiwekea title, labda hata saa zingine haujui title yenyewe inafaa ikae vipi. Wewe umejiwekea tu. Siwezi, nikiwa mimi dereva na niko na license, siwezi kuonyesha license na wewe unatosheka kwamba wewe ni dereva. Wacha nikae kwenye gari niendeshe. Nikifika mwisho wa safari ndio useme kwamba kwa kweli huyu ni dereva. So title tusijipee, title tunafaa tupewe na watu kulingana na kazi tunayoifanya. Kila mara ukikutana hata na wezi njiani, mwizi huwezi jua kama ni mwizi mkipitana tu, lakini anapoanza kazi yake ya kukunyonga na kuanza kukunyang'anya vitu vyako, ndipo utapaza sauti useme hapa kuna mwizi, kwa sababu ameanza kazi. Majina tunafaa tupate kama watumishi. Kwa mfano sisi watumishi, jina unafaa upate wakati unaanza kazi. Umesimama mbele, unatoa neno la kweli na linahusu muda na wakati tunaoishi. Utaona kwamba watu wanaanza kusema kwamba huyu kwa kweli ni nabii wa siku za mwisho, nabii ambaye ametumwa na Mungu. Sio wewe mwenyewe kujiita na kuweka watu waanze kukuita kwamba niiteni jina fulani fulani. Hapana, ni Mungu anayetuwekea hilo jina kupitia Roho Mtakatifu na ile kazi ambayo tunafanya kwa wakati huo, na unapata jina. Na yeah.
Wow. Na Brother Philip, najua kwamba awali ulikuwa in the ministry na ukasema ya kwamba mimi nitatoka kwa ministry. Nini kilichokupush wewe kutoka kwa ministry, and how was life wakati ulikuwa kwa ministry and now when you are into your father's business?
Now ministry ni ile tu mimi, ministry za kibinadamu, zile za wanadamu, za kusukumwa na watu. Tunaishi katika siku ambazo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba yule Roho atakapokuja juu yenu, katika Yohana, Biblia inatuambia yule Roho atakapokuja juu yenu wa ahadi, atatuongoza katika kujua kweli yote. Unajua watu wengi walio katika zile the so called ministry, wanaficha watu ukweli mwingi kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo wanafanya in the wrong way, hawavifanyi vile Biblia inavyoshauri. Wakati mimi nilivyoamua kwamba sasa wacha mimi, I just want to be about my father's business. Nataka tu nifanye ile kazi ambayo Mungu alinituma kupitia mwanawe Yesu Kristo. Sasa ikawa ni kwamba sasa sisikilizi mtu yeyote, nasikiliza Roho Mtakatifu anavyonielekeza. Na Roho Mtakatifu nilivyokuambia hapo awali ni kwamba unakuwa katika uwepo wa Mungu ndio upate nafasi ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa tu katika dunia unasunguka sunguka, na ukiwa chini ya mtu huwezi sikia sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu mtu atakuzuia. Tunaona katika kitabu cha Isaya, Biblia inatuambia Usia anapoondoka sasa, Isaya mbingu ikafunguka na akamwona Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo mara nyingi haswa watu wanapokuja na mambo ambayo Yesu alitununua kutoka kwayo, Kuna mambo mengi ambayo Yesu alitununua kutoka kwa hayo mambo. Maana Biblia inatuambia katika Waebrania kwamba sheria ilikuwa ni kivuli cha yale mambo yajayo. Yaani ilikuwa inatuashiria tu ya kwamba Yesu atakavyofunuliwa kwetu sasa kama siri kuu ya utakatifu. Sasa haitakuwa na haja wewe kuangalia kivuli tena, lakini wewe ni kuangalia sasa huyu mwenyewe. Maana wakati huo tungejiuliza maswali tofauti tofauti ya kwamba sasa imekuwaje? Nitaelewaje hili na hili? Nitaelewaje kuhusu utoaji na kufanya hivi na hivi? Lakini alipofunuliwa Yesu Kristo, na Mathayo 17:5 Biblia imetuambia kwamba anasema sasa msikilizeni yeye, kuanzia sasa kuendelea, sikiliza huyu ambaye nimemtoa kama mwanangu wa pekee. Na kupitia kusikiliza sauti ya Mungu utapata ile karama ya Roho Mtakatifu na utafanya kazi vile ambavyo tumetumwa kufanya. Kwa hivyo mimi wakati niko katika ile namna ya kujiita majina mazuri mazuri na kuwa na the so called, unajua kuna zile tunajenga pasipo kuelewa kanisa halisi. Kanisa halisi ni mwili ambao Yesu Kristo alikuja kununua. Na alivyonunua huu mwili, alinunua na vyote nilivyo navyo. Kwa hivyo sasa hivi siwezi mimi nikamtolea asilimia fulani au fungu fulani. Mimi ninamtolea akisema nitoe kila chochote nilichonacho, kwa sababu alinunua mimi pamoja na wanangu pamoja na vyote nilivyo navyo. Sasa mimi ninatoa tu 100%. Bora tu aniambie kwamba nitolee hiki, mimi siwezi nikakataa. Kwa hivyo unaona kwamba kila ambacho Bwana anamwakiza Musa katika Biblia kuhusu kujenga tabernacle, sio vile ambavyo watu wanafanya sasa hivi. Tunaelewa kwamba kuna vitu ambavyo tukisoma kwenye Biblia mtu ataelewa ukweli kuliko sasa kuambiwa tu na mtu au kufuata zile kanuni na sheria zilizowekwa na watu. Sasa inafaa tuelewe tabernacle na kanisa ambalo Yesu Kristo alikuja akanunua na anarudi kulinyakua. Tunafaa tuelewe hilo. Tunafaa tuelewe kwamba nao tumerudi katika nafasi ambayo sasa it is no longer a physical requirement ya kwamba kutoa sasa ni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huku tulikuwa na wale ambao walikufaa kusimama mbele kuamuru mtu afanye nini, atoe. Lakini sasa haya ni mambo ambayo yalichangia mimi kusema kwamba now I just want to be about my father's business.
Kulikuwa na sheria.
Kila alinituma na nifuate maandiko, line upon line, precept upon precept. Yani kila chenye andiko lenye ninasoma katika Biblia nifuate hilo andiko. Kuna mambo mengi ambayo Yesu Kristo alisema, lakini ukifuatilia kabisa katika maeneo mengi katika dunia sasa, watu wanapinga Biblia pasipo mtu kuelewa. Watu wanapinga maneno ya Yesu Kristo pasipo hata wengine kuelewa. So kitu ambacho inafaa mtu afanye ni unaposoma hii Biblia na uielewe kwa namna kubwa kabisa, utaanza kuelewa ya kwamba hata yule anayeponya anatumiwa na Roho Mtakatifu. Sasa sio mahali anaposimama akiponya. So kuna wale watu ambao wanakimbia kimbia katika, umesikia hili kanisa wanaponya watu, unakimbia huko. Sio hilo kanisa linaponya. Labda ni Roho wa Mungu anatumia yule ambaye amesimama pale. Na wewe pia kuwa katika maombi ili ujue kama huyu mtu kwa kweli anaongozwa na Roho Mtakatifu, anatumia kipawa cha Roho Mtakatifu au anatumia tu kipawa alichonunua. Na ukitaka kujua kwamba yule anatumia kipawa alichonunua, cha kwanza kabisa hata uponyaji, akikuwekea mkono lazima ulipie. Akikupea kitu chochote lazima ulipie. Yaani huyo mwenye Biblia inatuambia kwamba katika Wafilipi 3 inasema na Mungu wao ni tumbo lake na mwisho wao ni uharibifu. Sasa wengi ambao wanasimama na issue ni kwamba akikupea kitu chochote anakuambia toa kwanza, nipe hiki kwanza, ndo nikupe hiki, ndo nikupee ufunguo wa baraka za mbinguni, toa hiki. Hao ni wezi na matapeli ambao wanatumiwa na shetani katika siku hizi za mwisho. Yesu alisema kwamba watatokea manabii wa uongo, watatokea waalimu wa uongo. Katika Mathayo 24:24 inasema na hata watawadanganya mpaka na wateule. Kwa hivyo tuwe makini sana, usikie kwamba kanisa fulani au sehemu fulani ambapo watu wanafanyia ibada, mtu anaponya watu. Wewe kitu ambacho unafaa uelewe ni kwamba nguvu na uwezo amepewa huyo labda, Na wewe ukikaa uamini hili neno ambalo Yesu Kristo ametuhubiria na tufuate hili neno, Biblia inatuambia kwamba atatupea Roho Mtakatifu na atatupea uwezo na nguvu, na wewe pia utaanza hiyo kazi. So it is just a matter of wewe kuamini katika Yesu Kristo. Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Warumi 8:14 inasema na wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo ukifanyika mwana lazima upewe ile muhuri ya kuitwa mwana. Lazima uwekewe huo muhuri, na huo muhuri ni Roho Mtakatifu wa Mungu atendaye kazi ndani mwetu.
Wow, wacha tuingie kwa swala la sacrifice and tukiangalia in the Old Testament and even before we dive into the swala la sacrifice, kuna I have friends ambao huwa tunajiuliza maswali, and it's good that yesterday wakati niliweza kuhudhuria mkutano wako pale ulisema ya kwamba hili swala ambalo watu husema that amka tumchezee Mungu. Okay, take in a different way because the end of the day tunaruhusiwa kufikiria kidogo na ku make sure that everything iko salama sana. Kuna swala la Biblia, the Old Testament and the New Testament.
Yeah.
Na nikirudi nyuma kidogo kuna anaitwa Faith alikuwa ananiuliza, okay, Viano, the Old Testament and the New Testament, wapi ndo tunafaa tuzingatie sana kwa sasa?
Okay. The Old Testament and the New Testament.
Yes.
Hili ni neno na the Old Testament is all about Jesus Christ. The New Testament is all about Jesus Christ. I mean the entire Bible. The theme of the Bible is Jesus Christ. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba tusingatie hili, tusingatie hili. Bora tu uelewe ya kwamba kwa mfano Roho alikuwepo tangu ulimwengu unapoumbwa, Roho alikuwepo. Yesu alikuwepo wakati ulimwengu unaumbwa, alikuwepo. Mwanadamu anapoumbwa alikuwepo. Sasa Yesu kila wakati, unajua watu hatuwezi hili ni neno la Mungu. Na hili neno hatuwezi tukakata katikati tuseme sasa wenye wanasoma Old Testament sijui wako hivi na hivi. No. Tunapozungumza kuhusu kwa mfano tuseme Daudi anamuua Goliath. Na wakati anapewa mavazi fulani anasema haya siyawezi kabisa. Lazima nimwendee huyu mtu kwa jina la Bwana. So, what does it mean? Inamaanisha kwamba Yesu ndiye anazungumza kupitia Daudi. Anamwambia sasa sio kwa hivi vitu ambavyo nyinyi mmezoea kuvifanya. Sasa nitamwendea katika jina la Bwana. Sasa sio kwa mavazi. Unajua sasa hivi kuna watumishi ambao hawajaelewa kitu ambacho Yesu alikuja kufanya. Alikuja kutimiza, hakuja kuondoa. Hakuja kuondoa sheria, alikuja kutimiza au kutimiliza, kuitia nguvu. Sasa na huku katika sheria tunavyoongea kuhusu sheria kila mara, watu wanafaa waelewe ya kwamba sheria ilifaa kila mtu asingatie kila chochote kilichokuwa kimeandikwa katika sheria, ilifaa usingatie kila kitu katika sheria. Na sasa angalia mzigo ambao ungekuwepo iwapo tungeambiwa kwamba sasa tuenende katika ile sheria bado, kwa sababu hiki ni kifuli cha mambo ambayo yalikuwa yafunuliwe baadaye, ambaye ni Yesu Kristo. Tunapoongea kuhusu sheria tunaongea tu kuhusu Yesu Kristo. Ilikuwa kwamba ukizingatia yote yaliyoandikwa katika sheria na baraka hizi zinakufuata. Imeandikwa katika Biblia, katika tusome Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema katika 28, tuanze na laini ya kwanza. Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo. Maagizo yake yote ilikuwa ni kwamba sio tu moja, kama vile wale walio katika tuseme dini za sasa hivi wanavyofanya. Wengi katika dini wanaweza wakafanya agizo moja au maagizo 9 na la 10 liwashinde. Lakini hapa tunaambiwa itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Kwanza kabisa ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Sasa tumeambiwa tusikize sauti ya Bwana kupitia nani? Biblia imetuambia katika Mathayo 17:5 ya kwamba huyu ndiye mwanangu, nimemtoa, ndio huyu, msikizeni yeye. So kusikia sasa hivi sauti ya Bwana iko katika mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Na hii sauti, Yesu anapoondoka duniani anaenda anaketi mkono wa kuume wa Baba. Alisema sitawaacha kama mayatima, nitawaachieni msaidizi. Na kabla ya kuondoka, nikumbushe mtazamaji kitu. Alisema kwamba watatokea, Mathayo 24:24, watatokea makristo wa uongo, nao watawadanganya hata yamkini wateule. Sasa tunaona vile sasa hivi dunia ilivyo. Wameanza kujitokeza. Hilo, haya ni maandiko, wala sishangai ninavyoona mtu mahali fulani anajiita sijui Mkristo ama Yesu. Sishangai kwa sababu haya ni maandiko yanatimia. Bora tu ninajua alipo Yesu Kristo, ninajua alichoniachia ni Roho wa ahadi yuko ndani mwangu, na ananiambia hatatokea sehemu fulani, hatatokea sehemu fulani. Mathayo 24:29 inasema nasi tutaona dalili ya mwana wa Adamu juu mawinguni, hatatokea sehemu yoyote hapa duniani. Tunaelewa Biblia. Sasa mtu asije kwa kuquote scripture ndoko ndoko hivi aseme kwamba tumwamini yeye. Nataka niseme kwamba tunajua atakapotokea Yesu Kristo na dalili zitakazoonekana. Now, wacha turudi pale. Ilikuwa ni kwamba lazima usikilize sauti ya Bwana na utende maagizo yote, yani ufanye sheria zote zilizoandikwa katika kitabu. Na 15 Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana, yani ukatae kusikiza Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu, uanze kusikia wanadamu, Mungu wako usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana. So laana zinakuja kupitia mtu kutokumsikiliza Mungu kupitia mwana, na mwana ambaye alitupea Roho Mtakatifu, kwamba tukisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuifuata, basi tumefuata sauti ya mwana. Kwa hivyo maandiko tunavyoongea kuhusu Agano la Kale na Agano Jipya, tunaongea kuhusu Yesu Kristo. Lakini huku ni katika kifuli cha mambo yale ambayo yanakuja. Na mengi ambayo yalizungumzwa katika sheria, Yesu ameyatimiza yote. Ukijifunza katika Agano Jipya unapata pale. Kwa hivyo sisemi kwamba ukiwa na swali lolote katika Agano la Kale ya kwamba useme wale wanaosoma Agano la Kale sijui wako chini ya sheria na wale wanaosoma, hapana. Haya ni maandiko yaliyoandikwa kwa ajili ya Biblia inasema kwa ajili ya kukurekebisha, kukuonya na kukusaidia. Na Yesu Kristo ndiye anayefanya kazi katika the whole process. Lakini kitu ambacho ninataka mtumishi wa Mungu aelewe ni cha kwanza, sheria hii ilifanya kazi wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri kwenda Canaan. Wakati huo kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika njiani. Wamewaondoa katika kifungo, lakini bado wanasema huko, kwani hakuna makaburi huko, hakukuwa na, kulikuwa na chakula, japo kwa tulikuwa tunapikwa tunateswa, lakini tulikuwa tunakula. Sasa Mungu akamwita Musa akamwambia, sasa haya maagizo ndiyo yatawakaidi hawa watu. Yanafanya kazi, yanakuja mpaka Yesu anapokuja. Yesu alizaliwa wakati sheria ilikuwa bado inafanya kazi. Lakini anapozaliwa sasa anakuja kuitimiza. Anakuja kuweka nguvu pale mahali ambapo palikuwa ni kana kwamba, yani kiufupi ni kwamba sheria, Biblia inasema, hebu nisome Biblia inavyosema katika Waebrania. Tusiseme tu kwa mdomo, tuende katika kitabu cha Waebrania.
Wakati anapoitafuta pale hivyo nasema ya kwamba that uko pale nyumbani, that is the real conversation happening hapa hivi. Make sure that you take pen and paper na akili chini, and it's good that you go through the Bible so that itakuwa vizuri sana. Tunapopitia Biblia hapa hapa hivi pia natumai pale nyumbani you are going through the Bible so that at the end of the day unaweza jipata uko sawa kabisa, because usibebwe na wave ambayo ina happen this season, na itakuwa baraka sana. So get in touch with us on social media platform, Facebook, Twitter and Instagram. Kama una swali lolote nitakuwa naingia pale hivyo niangalie wangapi wameweza represent, and then nitakuwa kama una swali nitapitishia kwa mchungaji hapo hivi na ataweza kuweka tu sawa kabisa. Back to you, Pastor Philip.
Now, katika Waebrania tunasoma katika Waebrania 7, tuanze na laini ya 11. Biblia inasema, basi kama ukamilifu ulikuwako kwa ukuhani wa Lawi, kama ukamilifu ulikuwako kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo Walawi, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke? Unajua hapa kuna makuhani wawili. Kuna kuhani aliyekuwa katika namna ya Aaron, yule sasa ambaye alikuwa anafanya kazi katika tabernacle, katika jengo.
Lakini sasa kuna kuhani mwingine. Lakini tunaambiwa sasa kama ukamilifu ulikuwako kwa ukuhani wa Lawi, basi hakungekuwa na maana ya kuhani mwingine kuja. Na tunaelewa Yesu Kristo alikuja tena kuhani katika namna ya Melkisedeki. Kulikuwa na kuhani wawili, kuhani katika namna ya Aaron, yule ambaye alikuwa tu sehemu yake ni ya sheria na kuwaongoza watu katika sheria, ndio unapata sehemu kama ya tithe na mambo mengine. Hayo tutajifunza na watu wataelewa tithe, kutithe kwa ukweli ni upi na nani anastahili kula tithe.
Nakuja hapo.
Sasa kama ukamilifu ulikuwako kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja kani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni. Sasa Haruni ni wale ambao alikuwa anatoka katika kabila la Lawi. Na Walawi kila wakati Biblia inatuambia kwamba hawakuwa na sehemu. Walipokawa hizi kabila zingine urithi ikafika kwa Lawi, na Lawi kilichokuwa kimepaki ni tabernacle au sehemu ya ibada, hekalu. Na wakamwambia sasa Lawi, wewe utachukua hekalu. Kinachofanya katika utoaji wa fungu tunaambiwa kwamba na Lawi aliye Lawi pia usimsahau, ni kwamba hakuwa na fungu. Biblia inaeleza vizuri kabisa. Sasa huyu Lawi ilikuwa ni physical requirement kama sadaka ya kuteketeza ili upate kuoshwa na kuunganika na Mungu. Ilikuwa unaleta mnyama ili achinjwe kwenye madhabahu ndio mtu apate haki mbele za Mungu. Lakini kupitia hiyo njia hakukuwa na ukamilifu. Sasa ikabidi, Biblia inatuambia katika Waibrania 10:11 kwamba kila wakati huo wakati kuhani alikuwa anasimama kufanya ibada akitoa sadaka dhabihu ambazo kwa kweli hasingeondoa dhambi huo wakati. Lakini kwa dhabihu moja tu aliyoitoa Yesu Kristo, kila mtu sasa anakamilishwa. Kwa hivyo ukamilifu haukutokea katika sheria kwa namna yoyote au katika ukuhani wa Haruni. Ndio maana Mungu akaona kuna hitaji la watu kukamilishwa. Sasa akatengeneza njia ambayo mtu angekamilishwa. Sasa akamtuma mwanawe akaja katika njia ya Melkisedeki. Melkisedeki, Biblia inasema ni mfalme wa Salem, ambaye mwanzo wake na mwisho wake hatukuwa tunaujua, ila ni mfalme wa amani. Na tunaona hilo katika unabii wa Isaya anaposema atakuwa mfalme wa amani. Sasa ukuhani hapa unabadilika. 7:12, Waibrania 7:12, Biblia inasema maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Sasa ni kama kwa mfano rais wa zamani na rais wa sasa. Huyu alipoingia, sheria lazima kuna mambo ambayo yanabadilika. Kwa hivyo Biblia inatuambia katika Waibrania 7:12 ya kwamba maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa haya alikuwa mshirika wa kabila nyingine ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Katika sasa kabila lililowekwa kwa madhabahu kutumika ni kabila la Lawi. Na kutoka katika kabila la Yuda hakuna yeyote ambaye aliwahi kuhudumu katika madhabahu. Sasa maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Sasa yeye ndiye akatokea kuwa kuhani na wa milele. Sasa wacha tusome katika Waibrania 8:13. Biblia inasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu, kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. So tunafaa tuelewe maandiko. Unajua huwa tunasoma, tunaambiwa vitu ambavyo wengi hawajapitia katika maandiko. Biblia inasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Na kila mara hata mtu yeyote akinunua shamba mahali, ukinunua shamba kuna sehemu ambayo unaandika kama unalipa deposit, unaandika agreement ya kwanza, na ukija kumalizia hii ya kwanza tena haitakuwa na nguvu, hii mpya ya kumalizia ndio itakuwa na nguvu. Sasa hii ya kwanza utaona kwamba iko kuukuu, na iko kuukuu ina maana haifanyi vile hii yenye iko inaweza fanya. Kwa hivyo tuko katika agano hili jipya, na amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Sasa sisi tunaanza kusikiliza nini? Kama ni dhabihu au sadaka ya dhambi, ameshaitoa Yesu Kristo. Amekufa msalabani, na pale alipouliwa Ni kwa madhabahu Calvary. Ni pale kwa madhabahu, alisimamishwa kwa madhabahu, akachinjwa kwa ajili yetu sisi wote. Hebu tusome katika Waibrania 10:11. Biblia inasema Waibrania, hebu tusome Waibrania,
10:11.
wacha tusome 10:11. Wacha tuanze na laini ya 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, Waibrania 10:5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketeza na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la juo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza na hizo dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Torati ndiye iliamuru ya kwamba watu watoe dhabihu na matoleo, Torati ilivyoamuru. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Hii ni Biblia inasema, Waebrania 10:9. Katika mapenzi hayo mmepata utakazo kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Hiyo ndio sadaka aliyoitoa, mwili mara moja tu, tumetakazwa sasa sisi.
Wow, unapozungumzia sadaka, Pastor Philip, kuna wale ambao tunapeleka sadaka ambayo imekufa na kuna sadaka iliyo hai.
Now,
Tuweke sawa kati ya sadaka iliyokufa na sadaka iliyo hai.
kwa sasa kuna dhabihu Biblia inatuambia katika Warumi 12. Mungu anapenda sana watu watoe na sadaka ambayo Mungu anahitaji. Hebu tusome katika Warumi 12. Tuone dhabihu gani ambayo Mungu anapendezwa nayo. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Sikiliza vizuri. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mwili ni dhabihu iliyo hai. Maana mwili ndio huwa unatenda dhambi, ndio una mawazo machafu huu mwili. Na ukitoa iwe dhabihu kwa Mungu, hautakuwa na mawazo machafu wala kuhusisha katika dhambi au unajizi au usherati au ufisadi. Ukitoa mwili, hicho ndo kitu kigumu sana kwa watu au Wakristo katika makanisa kufanya. Hicho ndo kitu kigumu, kutoa mwili. Lakini pesa mtu anaweza toa. Na mtu anatoa pesa katika namna nyingine, unaona kwamba pesa hutumiwa katika kuhonga mtu. Unapopea mtu ambaye amesimama mbele, shika hii. Watu wananisema kwamba ni hivi na hivi, lakini shika hii pesa. Umemhonga na anaanza kunena mazuri juu yako. Kwa hivyo kitu kigumu mtu kutoa ni mwili. Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. So tuelewe dhabihu ambayo Yesu alitutolea ilikuwa ni hai. Na kila wakati katika sheria hata unaona watu hawakuwa wanatoa dhabihu ambazo zimekufa. Walikuwa wanaleta iliyo hai na inachinjwa pale pale kwa madhabahu. Sio kwamba mtu anachinjia nyumbani na analeta. So unaona vile kitu kilichosababisha mimi nikaondoka katika maeneo fulani fulani ambayo watu wanaifanya ibada lakini hawaifanyi katika namna ya kiungu. Niliondoka kule kwa sababu vile vitu ambavyo wanafanya, wanaita dhabihu, wanaiweka katika namna sijui ya pesa ama vitu kama hivyo. Na hapa Mungu anasisitiza, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, kitu hai. Mungu anataka kitu kilicho hai. Na sasa sio kwa damu ya kondoo wala mbuzi, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Alitoa mwili wake. Na sisi tunachofaa kutoa, tufanye vile vile, tutoe miili zetu. Anataka aitumie hii miili, sio wewe mwenyewe kutumia mwili, sio kutoa pesa unahonga na unaendelea kutumia mwili wako katika matendo mabaya. Anataka atumie mwili. Ndio maana katika Biblia ukisoma kitabu cha Isaya, tusome laini Isaya mlango wa kwanza laini ya 11. Biblia inasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaka nyua zangu? 13. Msilete tena matoleo ya upatili. Watu sasa hivi katika sehemu ya ibada wanatoa matoleo ya upatili. Mtu ameiba pesa kwenye tuseme county, ama ameiba kwenye, wamempa kwamba hizi siende sitengeneze barabara, kama ni mbunge ama watu kama hao. Wamempa na anatoa zote analeta kanisani. Hizo ndizo sadaka Mungu anasema katika Isaya mlango wa kwanza laini ya 13 inasema, msilete tena matoleo ya upatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yanilemea, nimechoka kuyachukua. 15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Unaona, wanakuja wakishatoa wanainua mikono. Na Bwana anasema kwamba nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Wengi wengi wenye wanatoa sasa hivi matoleo makubwa makubwa, angalia maisha yao vizuri utaona. Wengi wanaotoa matoleo makubwa makubwa ni wezi, majangili, ni wale ambao wanahusika katika vitu vibaya vibaya. Lakini wakija kwa paasha moja tu, mchungaji roho yake inatulia.
Wow, those are I mean, pure truth. So kwa pale hivyo, although watu kuna mule ana feel okay kidogo mafundisho leo yametoka wapi, but that is the si maneno yetu, tunasoma kwenye Biblia na hayo ndio Mungu amesema ya kwamba tuzingatie. And each and every day everything will go down but the word of God will stand, si ndio? So the thing is it's upon you to choose to follow the word of God ama to kufuata watu, because the end of the day ile Biblia ambayo unaiona pale kwa nyumba yako huwa unaipita each and every day itakuhukumu one day that hukuniweza kunitumia na yale yote mazuri ambayo Mungu ametupromise na sheria ambazo ameweza kuweka pale hivyo iko in that good book. So it's upon you to follow that ama ku go through the Bible so that uweze kupata 1 2 3 things ambayo itakusaidia maishani. Brother Philip, tumalize na 10%.
Yes.
Why 10% not 20%?
Yeah.
Yes.
Sasa tumesoma hapo nyuma, Biblia inatuambia kama Torati ilivyoamuru. Hii ilikuwa wakati Musa anapokutana na mfalme wa Salem, Melchizedek, akatoa, akampa, Biblia inatuambia kwamba akampa sehemu ya 10. Sasa hapo ndio Walawi wakatoa pale sheria ya sehemu ya 10. Na katika Biblia, hebu tuanze kusoma Biblia ituelezee tunafaa tutoe vipi na tupeleke wapi na tutoe mara ngapi.
Na tupeleke wapi?
Na tukuje kwa sheria ya Yesu naye anasema vipi. Maana sasa hivi kila chochote ambacho kiko katika Agano la Kale kipo katika Agano Jipya, na Yesu alikifanya kikawa sio kigumu tena, ni rahisi. Maana Biblia inasema nira yangu ni nyepesi tena ni laini. Sasa tunafuata hii nira ambayo ni laini, sio ya kusukumwa na watu. Unajua mtu akikupika na scripture moja unaanza kutetemeka na unaweza toa vitu vyote katika mfuko kwa sababu hujasoma Biblia. Lakini tunataka tuwe na uelewa wa Biblia, mambo ya Biblia. Tuanze na sheria ya fungu la 10. Tusome katika Kumbukumbu la Torati 22. 22 tunaanzia 22.
Wow.
Kumbukumbu la Torati,
22.
just a minute.
Wow, anapota zidi kutafuta pale hivyo kuna wale ambao represent yourself on the comment section, itakuwa baraka sana. Najua tutakuwa tunaingia kwenye art world kidogo na pia tutakuwa tunaangazia the latest gospel hits hizo, muziki ambao imetoka from Monday to mpaka jana hapo hivyo, na pia tutakuwa na just a preview of Mercy Tamar pale hivyo, because yule ambaye amefaa kuja kwenye art sector kidogo amesema juu ya safari hapa na pale hataweza, so tuko pale hivyo, and my punchline itakuwa inakuja in that sector, itakuwa baraka sana. But for now wacha tuzidi kubarikiwa na Brother Philip hapa hivi, turudi kwako Brother
Kumbukumbu la Torati 14:22. Ni Kumbukumbu la Torati 14:22. Biblia inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako. Hii ni sheria Torati inaamuru.
Sheria au Torati inaamuru. Maana huo wakati tulikuwa na tabernacle, sehemu ambayo ulikuwa unaenda pale unakutana na kuhani. Lakini alivyokuja Yesu Kristo, yeye kuna kanisa ambalo alitengeneza, mimi na wewe. Kanisa linaanzia pale katika Matendo ya Mitume 1:5. Linaanzia pale unapooshwa kwa kubatizwa huu mwili na upokee Roho Mtakatifu, unakuwa kanisa. Umepeana sasa mwili wako kuwa hekalu, kama inavyosema katika Wakorintho wa kwanza 3:16 kwamba huu mwili wetu ni hekalu la Mungu. Sasa Mungu anatumia huu mwili katika matendo mema, matendo mazuri kule nje. Hili ndilo hekalu linalotangaza Mungu. Now, turudi pale kwa fungu la 10. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Now, nani sasa 23, 14:23. Nawe utakula mbele za Bwana. Sijui nani anafaa kule. Hapa Biblia inasema nawe, wewe mtoaji, wewe unayetoa, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochakua apakalishe jina lake. Unaona, ni Bwana anachakua wapi apakalishe jina lake, na wewe ndiwe unakula, mtoaji.
Mtoaji.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Labda mtu anaweza akakusomea 22 na anakwama hapo. Huu ndio ukweli wa Biblia. Watu hawaga wasomi mpaka mwisho. Ndio kinasababisha unaona wengi kabisa katika dunia ya sasa wanataka sana achukue tu kifungu fulani akupike nacho, lakini wewe kwa kutokukosa kusoma au maarifa au ufahamu wa Biblia unakupali. Sikiliza 22 inasema ni Kumbukumbu la Torati 14:22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokaye shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana wewe unayetoa Mungu wako mahali atakapochakua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Wengi wataweza kufikiri mimi labda ninasoma Biblia nyingine. Fungua Biblia yako katika Kumbukumbu la Torati 14. Uanze na laini ya 22. Usonge na mimi katika laini ya 23. Tunaenda polepole tu ili wewe uelewe kile kitu ambacho huenda umedanganywa katika maandiko. Unaweza ukawa unahusika katika matendo ya sheria. Na Biblia inatuambia yeyote ambaye anahusika katika matendo ya sheria na akose kutimiza hata moja, anawekwa sasa chini ya laana. Ndio unaona vitu vingi umetoa lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika katika maisha yako. Sasa laini ya 24, na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochakua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo usibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochakua Bwana Mungu wako. 26, na zile fedha zitumie, wanasema wewe, na zile fedha zitumie kwa chochote itakacho tamani roho yako. Zile fedha, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote. Sasa pale pa kileo mimi siwezi mimi nikatumia kwa nafasi kama hiyo. Nawe utakula huko mbele za Bwana. Nani anakula? Ni wewe utakula mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako. Biblia imetupea tu instruction nzuri. Tena furahi wewe na nyumba yako. Sasa ndo unaona 27 inasema, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache. Mlawi. Haijasema hapa mtu yeyote, inasema Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. So unaona kuna watu wengine wamejiweka katika hiyo nafasi ya Mlawi, lakini ana shamba nyumbani, uvivu wa hali ya juu. Enda kalime hilo shamba. Mwenye afanyi kazi hastahili kula. Na inafaa kila mtu, Biblia inasema na mwibaji asiibe tena, bali aenda afanye kazi ili apate chochote cha kumfaidi yeye pamoja na kumkawia yule muhitaji.